Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na MDOGO WAKE NA YESU. Habari njema kwa Watanzania wote.
Prophet Charles wa Urejesho kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja.
Kutoka Katoro tunakukaribisha katika ibada zetu kwa ajili ya kupokea huduma ya kiroho. Uwe na mateso, magonjwa mbalimbali kama vile kansa, tumbo, miguu kuwaka moto, kukosa uzazi, na hata wewe una
Hawezi kuwa na maisha ya kuungaunga ya kufugwa. Lazima awe na nyumba nzuri na kukaa ndani yake na kuwa na mali. Kwa jina la Yesu, unayetembea kwenye bega, mwachie. Haya, nasema na wewe, sisemi na yeye, nasema na wewe. Ulioko shingoni na mzigo ulioko mabegani unakwenda kuvunjwa, kuvunjwa, kuvunjwa. Na achia upako sasa. Wewe unayezunguka kwenye bega, achia. Eh? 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 Umejaribu kuua mume wake ikashindikana, umejaribu kumchukua ikashindikana. Sasa nakushughulikia leo, leo nakushughulikia leo, leo nakushughulikia leo, nakushughulikia. Nasema na wewe uliyeko nyuma ya matatizo yote, wewe ndio unayeshughulika na wewe. Nakuletea kimbunga cha moto, nakuletea moto, nakuletea moto wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, moto, kamata huyo kwa jina la Yesu. Kamata, kwa maana imeandikwa, mtu kamatie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu ya Bwana. Kamata kwa jina la Yesu. Kamata wewe mharibifu, kamata moto wewe mbweha, kamata moto, kamata moto. Jini unayetembea kwenye bega, moto hapo kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, moto hapo kwa jina la Yesu, moto hapo unayetembea begani, moto, kamatwa, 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 kamatwa moto, kamatwa moto, kamatwa moto, kamatwa moto, kamatwa, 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 kamatwa leo, kamatwa leo, kamatwa, kamatwa hapo, kamatwa moto, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 umaskini, moto, moto hapo begani, shikwa, shikwa, shikwa moto, kamatwa, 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 mbweha, mbweha na kukamata, na kukamata mbweha unayeharibu mzabibu wa Bwana, unayeharibu biashara, unayeharibu afya, unayeharibu biashara, unayefanya ugumu kwenye biashara ili aache kusali. Kamata kwa moto, kamata kwa moto, kamata kwa. Najua nyie mnashindana naye, mnashindana na mimi, na mimi nashindana na nyie. Sasa moto na kukamata kwa moto, moto kwa jina la Yesu, moto unamfanyia kuwa na maisha magumu ili anungunike, moto kwa jina mzima. Ungua moto, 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 ungua, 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 ungua. Kila mlichomfanyia leo itajulikana. Mmemwekea nini begani? Mmemwekea nini kwenye bega lake? Na upuliza tena moto, uendelee kuwaka. Napuliza tena moto, uendelee kuwaka, uendelee kuwaka, uendelee kuwaka, uendelee kuwaka. Wewe unayempiga, mwekea alama. Kwa umemwekea alama kwenye bega, hiyo alama ina kazi gani? Hiyo alama ina kazi gani? Ina kazi gani? Nne. Eh? Asifanikiwe, asifanikiwe. Kwa mnataka aishi maisha magumu. Nani aliyewaambia? Nne. Nani aliyewaambia kwamba asifanikiwe? Nyie mnasababisha umasikini, mnasababisha kazi zake ziwe ngumu.
Mnasababisha afanye biashara bila mafanikio. Haya, futeni hiyo alama yenu. Futa, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa haraka, futa, futa, futa hiyo alama, fanya hima, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa haraka. Nimekupa kazi, uliweka mwenyewe hiyo alama na unafuta mwenyewe leo. Futa hiyo alama, futa, futa hiyo alama, futa. Mnafanya vita na mimi kumfanya asiwe na hela, sasa na mimi nawavunja. Toa, toa kila alama, toa kila alama mlizoweka ili asiuze. Nataka aanze kushika hela bila hajawahi kushika. Nataka ajenge, nataka ajenge nyumba, nataka mimi ajenge nyumba. Toa alama zote mlizomwekea. Ninaachilia urejesho wa mali, urejesho wa mali. Toa, toa kila eneo la mwili mlipoweka vitu vyenu, kwamba wakicha tumemfunga. Toa kila kitu. Nataka akitoka hapa wateja wawe wanamtafuta, wateja wawe wanampigia simu, wateja wawe wanamfuata, wateja wawe wanamtafuta. Toa vitu vyenu, toa kila vizuizi mlivyomwekea kwa jina la Yesu. Natamka urejesho wa miguu yake, urejesho wa miguu yenye habari njema kwa jina la Yesu. Toa kila kitu ambacho umeweka, toa kila kitu, hata sura yake nataka iwe inaonekana vizuri kwa wateja wake. Toa kila kitu. Hilo ni agizo, hilo ni agizo. Toa, fungua hiyo miguu haraka sana kwa jina la Yesu. Si mlipata wapi mlango wa kumshika? Ninawapa muda mfupi sana, nawapa muda mfupi sana, awe safi kila mlivyomchafua, kila mlivyokuwa mmemchafua, kila mlivyokuwa mmemfunika, kila mlivyokuwa mmemchakaza, nataka awe huru. Sasa nataka mniambie mlimkamata lini? Hiyo ndo pointi yangu, mpaka mkamwekea hivyo vitu vyenu. Haya, sema haraka, mlimkamata lini? Kwa jina la Yesu. Mlimkamata lini mpaka mkamwekea vitu vyenu? Nauliza tena kwa mara nyingine, ulimkamata lini mpaka mkamwekea vitu vyenu? Mlitumia njia gani kumwekea vitu vyenu? Haya, kiongozi wenu eh?
Hapa karibuni tumemkamata.
Eh?
Hapa karibuni tumemkamata.
Eh?
Tumemkamata hapa karibuni.
Mmemkamata hivi karibuni? Mlitumia njia gani kumkamata?
Tumia njia ya mawazo.
Mawazo. Alikuwa anawaza nini?
Kwa hiyo mtu akiwa anawaza mnamuona. Eh? Walikuwa na mawazo ndio mkapitia. Alikuwa anawaza nini?
Nawaza maisha magumu.
Eh?
Nawaza maisha magumu.
Sema vizuri. Alikuwa anawaza nini? Mpaka mkapata mlango.
Nawaza maisha magumu.
Maisha magumu. Ehe.
Nafasi ya kumkamata.
Mkapata nafasi ya kumkamata. Mmemfuatilia tangu lini?
Kwa muda mrefu nimemfuatilia.
Muda mrefu.
Muda wa siku 3.
Muda mrefu mmemfuatilia ili mkamate. Kwa hiyo alipokuwa anawaza mkapata njia. Aliyewapa hiyo kazi nani? Vunjika mguu kwa jina la Yesu Kristo. Lazima na nyie mpate adhabu yenu. Vunjika mguu. Haya, kwa jina la Yesu. Vunjika. Kiongozi, kwa sababu hauko peke yako, naanza na wenzio pia. Kwa jina la Yesu. Navunja mikono. Navunja mikono ya wengine wadogo wadogo, navunja mikono kwa jina la Yesu. Vunjikeni mikono wadogo wadogo, vunjika mikono, mkuu wenu avunjike miguu. Vunjika miguu wadogo wadogo, vunjika mkono, vunjika. Vunjika mikono wote wadogo wadogo, na vunja mikono, na wavunja mikono mnaotumia kukamatia wateja, mnaotumia kukamatia biashara yake. Vunjika mikono yenu sasa, naivunja mikono yenu, na mkuu wenu navunja miguu, navunja kiuno kwa jina la Yesu. Aliyewatuma navunja kiuno chake huko aliko, vunjika kiuno huko, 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 nawasababishia ulemavu leo huko. Vunjika, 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 vunjika,